Talanta Africa Show na John Pazia.
Yes, wimbo unaitwa Moyo Wangu, PATRICK KUBUYA, na tunamsikia pia Nicole. Lakini in the building leo tuko na Patrick kutoka Goma. Yes, Goma ile ni Kivu ya Mashariki ama ni Kivu?
Kama ni Kivu ya Kaskazini.
Ni Kivu ipi unatoka ile?
Natoka Kivu ya Kaskazini.
Kivu ya Kaskazini.
Yes.
All right. Karibu sana.
Asante.
Nataka utupatie akapela kwanza, msikilizaji asikie kwamba tuko kweli na Patrick mwenyewe ama
Patrick Wada.
Patrick wa Dar es Salaam. Come on.
Akapela wimbo upi huyo?
Moyo wangu.
Moyo wangu.
Yes.
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilielie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Huyu ndo mwenyewe.
Come on jamani. Tumpigie makofi yake.
Makofi
Yes, ukiwa na swali kwa PATRICK KUBUYA kutoka DRC Congo utamuuliza kupitia namba yetu ya simu ya 0786636677. Disemba 12, 2023 tuko naye hapa. Huu wimbo una watazamaji zaidi ya milioni 53 sasa hivi. Nataka utuambie leo, uliona mafanikio makubwa ya wimbo huu ama uliona tu kwamba utaishia pale Goma?
Hata Goma sikuwahi kujua kwamba wimbo utabariki watu. Mimi niliimba tu, lakini nilikuwa najua kwamba Mungu alinipea ahadi kwamba wimbo utagusa watu wengi. Lakini unajua mwanadamu huwaga amini. Mwanadamu anaamini akishaona. Lakini nilivyoona sasa wimbo unavyoenda ndo nikiamini sasa kwamba Mungu alisema kweli.
Okay. Vitu vitatu ambavyo sisi hatufahamu kuhusu PATRICK KUBUYA.
Vitu vitatu ambavyo mfahamu. Hey. Patrick amesoma Science Economics.
Aha. Kwa hiyo ni mwanasayansi kabisa.
Yes. Ndiyo. Patrick anapambana na Kiswahili tu, lakini hii mnajua. Patrick anaongea lugha kama tano hivi.
Ah, ambazo ni?
Kiswahili, Kifaransa, Kiingereza, Lingala, na nini hiyo, na lugha mama sasa.
ya Kikongo.
Ya Kikongo hiyo tunaita Kihavu.
Kihavu.
Yeah.
Okay. Ah, vitatu vimeisha.
Vimeisha.
Aongeze viwili. Wow.
Viwili. Nini tena?
Umesema viwili, bado kimoja.
Nimesema tatu.
Kimoja.
Bado moja.
Tuongeze tu viwili.
Basi nitafute sasa kwa maana sijui. Patrick ameoa na ana miaka 13 sasa kwa ndoa.
Oh, miaka 13.
Yeah.
Na una watoto wangapi?
Yes. Watoto wawili.
Wana umri gani?
Mmoja ana miaka 12 na mwingine sasa binti sasa ana miezi 6.
12 na 6.
Yeah.
Yes.
Kati ya watoto wako wawili ambao unao, kuna mmoja umemwona akitembea kwenye nyayo zako ambazo unatumika kumtumikia Mungu?
Bado sijaona kabisa. Unaona mmoja ndio wa miaka 12, sasa ya miezi 6 utaweza kujua vipi?
Wa miaka 12 unaona kwa sababu si wanaimba.
Lakini yeye hajafuata nyayo zangu. Yeye ni mtu anapenda mpira sana, lakini najua atabadilisha tu.
Atabadilisha wewe mwimbaji
Hutaki aje kuwa mchezaji wa TP Mazembe?
Hiyo sasa inategemea yeye peke na wito ambao anao. Unajua Mungu mwisho wa siku ndo ana decide, unaona, na anatuongoza.
Okay.
Yes.
Taaluma ambayo umeisomea ya mambo ya sayansi na uchumi imekuwa ikikusaidia vipi?
na uchumi.
Umewahi kuifanyia kazi mahali na ama umeitosa kabisa?
Yes. Yes, nimeifanyia kazi kwenye NGOs, International NGOs Congo kwa miaka 13.
Ah, okay.
Yes. Nilikuwa nafanya kwenye NGOs lakini na pia ninachanganya na kuimba. Lakini mwaka wa 2019 ndo nika resign sasa.
Nini, kwa nini uli resign?
Sasa ni Mungu mwenyewe kaniambia sasa nimekuhitaji 100% kwa kazi yangu.
Mm.
Yeah, ilikuwa vigumu, ilikuwa shida sana, lakini unajua Mungu mwisho wa siku ni Mungu tu ndo anashinda.
Mm.
Yes.
Okay.
Na haikuleta labda shida kwenye familia yako kuona kwamba unaacha kazi unaenda kufanya huduma?
Hata kuresign nitakiwa ni resign mapema sana.
Mm.
Lakini mke wangu ndo alikuwa kama anakataa.
Mm.
Mke wangu alikuwa akikataa, mimi sasa kwa nilikuwa nikiomba Mungu, namwambia Mungu mimi niko tayari. Lakini kama mke wangu hajakubali na mimi sijaacha.
Mm.
Na hapo sasa Mungu alivyoniambia kwamba ameniita, nimemwambia Mungu, si unajua kitu ambacho kinanizuia nisiendelee ni mke wangu. Sasa kama kweli umeniita, dili na mke wangu.
Mm.
Na nakumbuka nilikuwa nikifanya maombi ya mafungo ya siku 3 ili Mungu amzungumzie mke wangu.
Oh.
Kwa maana na mimi pia nilikuwa nimechoka sasa na kukataa.
Mm.
Yes, kisha nilipomaliza siku 3 ndo nikamwambia mke wangu, unajua kama Mungu ameniambia kweli niache sasa hivi hapa siendi tena kazini, ninakubali ku resign.
Mm.
Mke wangu akiniambia mimi ni nani nimpinge Mungu?
Ah.
Oh.
Na hapo nikikuwa na confirmation kwamba ni Mungu sasa kabisa na ni muda wa Mungu.
Mm. Okay.
Yes.
Mm.
Mm.
Wow.
Come on.
Yeah, mi swali langu ni kwenye wimbo wake ambao tumetoka kuusikiza sasa hivi, kwa sababu ni wimbo ambao unaonekana kama kuna maono fulani ambao uliyapata kutoka kwa Mungu. Mimi nataka kufahamu ni kwenye mazingira gani ambao ulikuwa nayo wakati unatunga huu wimbo?
Huu wimbo nimeutunga wakati tumewapoteza wazazi wetu, baba na mama. Sasa mimi ni mzaliwa wa kwanza.
Mm.
Yes. Na hapo tulikuwa tukipitia changamoto nyingi sana. Unajua watu ambao wamepoteza wazazi na bado walikuwa hawajajitegemea wenyewe.
Mm.
Unaona, kila kitu kilikuwa kinatoka kwa wazazi. Kwa chakula sasa ingekuwa vigumu, mavazi yakikuwa magumu kupata, hata shule kusoma. Mimi ni baba mkubwa akanilipia university, unaona. Lakini tulipitia mengi sana. Kwa nikiuliza Mungu, naambia Mungu, sasa wewe umekubali wazazi waende na mimi sijawahi kujitegemea na sijamaliza shule nini. Unaona mimi nitadili vipi na hao watu hao?
Mm.
Na nikuwa niko kwenye kipindi cha maombi ndo nikiota huu wimbo. Nili kipande tu ya wimbo sasa ndo nikiongeza.
Mm.
Ndio inasema, aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilielie tena, najua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure. Nakumbuka kwa mapande ya saa 6 za usiku nikiamka nikachukua gita na phone yangu simu ili ni rekodi.
Mm. Mm. Yeah.
Nikarekodi, nilipomaliza nikalala. Ilikuwa 2012.
Mm.
Yes, ndo nipata huu wimbo. Lakini nimekuja ku release sasa 2019.
Mm. Okay. Maisha bila baba na mama. Nataka utuelezee sasa hivi umekuwa mtu mzima na wewe umekuwa na familia. Wazazi wako walikuambia nini kabla ya wao kutwaliwa?
Sasa ni mama zaidi ndo alikuwa akinisogelea na yeye ndo aligundua kitu kilicho ndani mwangu.
Mm. Mm.
Na mama alikuwa ananiambia, Patrick, wewe una kitu cha Mungu na kuomba usitembee kama watu wengine.
Talanta Africa Show na John Pazia.
Na hapo unajua damu ya ujana sasa inachemka sasa hapo.
Mm, yeah.
Yes.
Yeah.
Unapita huku, unapita kona huku, kona huku. Sasa mama anapokuona anasikia moyo unauma sana.
Mm.
Kwambia wewe una kitu cha Mungu, naomba umtafute Mungu na Mungu analipa vizuri. Nikamwambia haya sawa. Unajua mtu kijana hapo hajaelewa chochote.
Mm.
Na kwa kweli sikuelewa. Nikuja kuelewa walivyotoweka, lakini nyuma kabisa ndo nikakuja kusema acha Mungu wa mamangu nimtafute. Na kwa kweli nilivyomtafuta akanionekania.
Mm.
Yes, hiyo ndo ninakumbuka tu mamangu alikuwa ananiambia kama kuna kitu tunaweza kukuachia, si diploma, si pesa, lakini ukiwa na Mungu na kila kitu.
Mm. Mm. Mhm.
Yes, ndio ilikuwa neno ya mamangu hiyo. Kila siku alikuwa akiniambia hivyo. Na akiniona kwenye kosa ananikumbusha kama mimi ni mtumishi wa Mungu.
Mhm.
Na mimi nilichukua muda kabisa ili nielewe, nikamate hicho kitu kabisa nikimaster. Na nilivyokubali sasa mwito wa Mungu, Ndo Mungu sasa na mimi akikubali kunionyesha kwa watu.
Mhm.
Yes.
Okay. Kuna mtu anakusikiliza sasa hivi na amepoteza wazazi wote, lakini amekata tamaa sana, yaani yuko kwenye hali ambayo haoni mwanga, haoni mtu wa kumsaidia yoyote. I want you to speak something kwake.
Mi nitamwambia tu kwamba hata kama wazazi wake walivyokuwepo, Mungu alikuwa tu babake. Mungu ni Mungu wa baba ya wazazi wake na ni Mungu wake pia.
Mm.
Ko hana haja kabisa ya kukata tamaa, kwa maana bado si Mungu yupo.
Mhm. Mm. Mhm.
Yes, Mungu yupo na Mungu pia anawatunza mayatima. Biblia inasema kwamba yeye ni baba wa mayatima na Mungu anawatunza mayatima, na mayatima wakimlilia Mungu, unajua Mungu kabisa anaona mayatima na macho nyingine, si kama sisi.
Mhm. Mm.
Unaona sisi tunadharau mayatima, lakini Mungu ukichokoza mayatima unakuwa kama unagusa ndani ya mboni ya jicho la Mungu.
Yeah. Mhm.
Yeah.
Mhm.
Hapo kwenye kusikia sauti ya Mungu na kusikia namna gani Mungu anakusemesha, kuna kijana ambaye ana wito na karama ambazo Mungu anatamani aseme naye. Ilikuwaje wewe kubadili hiyo tabia ulizokuwa nazo za ujana na miemko hapa na pale mpaka kutulia kumsikiliza Mungu anachosema kwa wakati huo ujana wako?
Lakini bi yake nitaka uzungumze na kijana ambaye anakusikiliza sasa hivi, kwa sababu kuna vijana wengi wazazi wao, kwa sababu tunajua wazazi wetu sisi wanaona mbali kuliko sisi tunapoona. Sasa mzazi anaona kitu ndani yako anakuambia, lakini unakuta vijana wengi wanakuwa na shingo ngumu na kukataa kusikiliza yale mahosia wanaopewa na wazazi wako. Una neno gani ambao unaweza kumwambia kijana kuhusiana na yale ambayo mzazi wake anamwambia na akiona kabisa future yake huko mbele itakuwa nzuri, lakini anakuwa na shingo ngumu ya kukubali kile ambacho anashauriwa?
Nitaanza kwa swala la pili, hiyo B. Nitaanzia hapo. Biblia inasema aonywaye mara nyingi na kushupaza shingo lake, aseme litavunjika ghafla na halitapona tena. Unajua kwa ujana tunafikiri kwamba tuna maisha yote, lakini Biblia imetukatia hata miaka ya kuishi. Ko tutamrahisisha Mungu kufanya kazi yake kama tunakubali wito wake mbele, na tutajaribia maisha kama hatujawahi kubali mwito au mwaliko wa Mungu.
Mm.
Na mtu akiwa kijana nafikiri kwamba atabaki kuwa kijana, lakini miaka inasogea kila leo, kila siku inavyopita, nguvu zinapungua, akili inapungua, na hata nguvu za kuomba zinapungua.
Mm. Mm.
Unajua, kwa mimi ninaweza kumshauri kijana anavyopata mashauri ya wazazi akubali na amtafute Mungu. Unajua kuna pasta fulani hivi aliniambia kwamba unajua Patrick, kitu ambacho dunia inaweza kumlipa mtu ni deception. Sijui kama tunaisema nini kwa Kiswahili, sijui.
Deception. Mduma, mwalimu wa Kiingereza.
Mpambane sasa. Mpambane na kamusi. So itakuwa kama hapana, itakuwa sijui na juto, iko kama ni majuto sisi.
Discipline. Yeah. Okay.
Yes.
Regret.
Yes. Ndo dunia kitu inaweza kumlipa mtu ni majuto tu.
Mm.
Yes. Sasa ukiwa kijana, kabla hujajuta, kubali mwaliko wa Mungu.
Okay.
Hiyo ndio B nafikiri nimejibu.
Yeah.
Na ya kwanza, unajua nichukua muda sana kukubali mwaliko wa Mungu. Na unaona damu ya ujana ilikuwa kabisa moto.
Mm.
Na sijui kwa kama ni wakati gani nilikuwa pia tena napitia magumu fulani hivi. Na nakumbuka sasa nikiambia Mungu, hii jambo likipita, mimi nakuahidi kwamba nitakutumikia kwa moyo wa kweli na nitakubali wito wako.
Mm. Mm.
Na unajua kama sijui kama ni Mungu alikuwa akinipenda sana, haikufanya kama hata nani, hata siku mbili.
Mm.
Nilisema kama vile leo na jambo likaisha kesho.
Mm.
Na nikasema, hey, Mungu amefanya. Sasa inabidi mimi sasa na mimi nilipe sasa.
Mm.
Na hapo nikiambia Mungu sasa, nakumbuka nimwambia Mungu, mimi ni mtumishi wako, ufanye na mimi chochote upendacho.
Mm.
Nilivyoitika hivyo ndo Mungu kakubali pia tena kunitumia. Kwa maana tulikuwa waimbaji tu lakini wakorofi sana.
Okay. Mm.
Yes.
Okay. Huko Uko na miaka 13 kwenye ndoa, si ndio?
Yes.
Ni tabia gani ambayo mke wako haipendi kwako?
Ukosefu wa uaminifu, si unaona? Hapo sasa damu ya ujana ilivyokuwa ikiwaka, unaona mtu anakuwa mtu mwenye kupiga piga kona huku, kona huku na huku na huku.
Yeah. Yeah.
Sasa mke wangu hapendi hicho na anachukia kabisa ninavyomdanganya.
Mm. Ah.
Yes. Lakini kwa sasa tuko sawa.
Eh.
Tuko sawa. Tuko sawa kabisa.
Wewe sasa umdanganyi tena.
Mm.
Ah, hiyo ni kikiwa kipindi cha ujana.
Nitamdanganyaje sasa? Mtumishi wa Mungu, hiyo ni kitu kilichopita.
Mm.
Ya kale
Ah, okay.
Ah.
yamepita.
Tazama umekuwa mtu mpya.
Yote yamekuwa mapya.
All right. In the building pia tuko na surprise nyingine, dada yetu, mabibi na mabwana, please welcome Rehema Simfukwe. Makofi kwake tafadhali. Na hakuja peke yake, amekuja na mume wake, mtu mzito.
Mm.
Yes, Isaya, nambari 1. Yes, Rehema kama Rehema. Karibu sana.
Asante, asante.
You good?
Yes, I'm fine.
Hebu tuambie kwanza, umetoka Nairobi na ilikuwaje Praise Atmosphere weekend iliyopita?
Ni kweli nimetoka Nairobi na tulikuwa tuna wakati mzuri sana kwenye uwepo wa Mungu. Ibada ilikuwa ni nzuri. Watu walihudumiwa na Mungu na sisi pia wenyewe ambao tulikuwa tunatumika, Mungu alituhudumia kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo it was the best experience kwangu.
Yeah.
Yes.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho Isaya leo asubuhi amekuambia kwa msisitizo sana?
Kwa leo asubuhi.
Pengine Pazia ukisema Isaya, watu wanaweza wakafikiri Isaya kwenye Biblia.
Isaya mume wake, Isaya mume wake.
Labda useme Isaya nani? Ah, okay, Isaya mume wake.
Leo asubuhi
Au mpaka muda huu hapa amekuambia kitu gani imekusisitiza sana?
cha msisitizo.
Na usimuonee aibu kwa sababu yupo. Wewe ongea tu kama vile hayupo.
Fanya haraka Rehema, tunachelewa interview.
Wachaga hoye. All right. Bana, Ijumaa hii kuna ibada pale ya Wakati wa Mungu Season 2 na Halisi Ministry pamoja na Simply Special Decor mmeandaa ibada kwa season 2 sasa, na this time tumeona mmempatia mwaliko our brother Minister Patrick.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah, Patrick, yeah.
Rehema, naomba utufahamishe kuhusiana na Wakati wa Mungu Season 2.
Wakati wa Mungu season 2 ni ibada tena ambayo Mungu ametupa, wakati wa kukaa pamoja, wakati wa kumfurahia Mungu pamoja na watu ambao tunawapenda, na ni sehemu ya mbali na kwamba tutamwabudu Mungu, tutamsifu, ni sehemu nzuri sana ya kunetwork na watu. Kwa hiyo kwangu mimi ni moja ya ibada kubwa ndani ya mwaka huu kabla hatujamaliza mwaka, na yako mengi ambayo Mungu ametupa neema ya kuyaandaa, na tunamwamini Mungu ya kwamba mpaka kufikia Ijumaa watakaoweza kuhudhuria, watakaohudhuria, Mungu atawagusa kwa namna ya kipekee. Na kwa nini tumemwalika kaka yetu Patrick? Kwa sababu nafikiri anakaribia kuwa Mtanzania sasa. Yeye ni kaka yetu kabisa na ni mtumishi wa Mungu pamoja nasi kwenye shamba la Bwana, na amekuwa akitubariki, na kwa sababu season 1 hatukuweza kuwa naye, basi tukasema hii season 2 Mungu akatupa mguso wa kipekee kabisa kuwa naye, kwa sababu ninaamini kuna package ambayo Mungu amemwandalia kutupa Watanzania kwa season hii, kutokana na theme yetu ya ibada inakwenda kwa so much more.
Yeah.
Kwa hiyo mwaka jana tulihudumiwa na Mungu, na mwaka huu wako waimbaji wengi wakubwa hapa Tanzania, lakini tukasema hapana, lazima tuwe na jirani yetu mmoja wapo. Kwa hiyo kaka yetu Patrick yuko hapa tayari. Kwa hiyo ninaomba Watanzania ambao wananisikia wasipange kukosa hiyo Ijumaa.
Okay.
Yes.
Why so much more?
Because there's so much more that will happen hiyo Ijumaa. Kwa nikianza kuviongea vingi hapa ninaweza nikamaliza utamu.
Okay.
Kwa hiyo mtu ambaye ananitazama na kunisikiliza asipange kukosa, aje ajionee why so much more.
Okay.
Yes.
Kiingilio, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakihoji wakisema kiingilio kuna shilingi 100,000 na meza watu 10 ni milioni 1.
Milioni 1.
Kwa nini kiingilio hiki na kwa nini Mlimani City na sio Uhuru Stadium?
Kwa nini kiingilio ni 100,000 na meza 1,000,000 na kwa nini ni Mlimani City? Ni kwa sababu pia tunatamani kumfanyia Mungu kitu ambacho kiko bora. Wale ambao tuko nao tunaandaga nao hizi ibada wanaelewa gharama ambazo zinatumika, kwa sababu hata tunapoingia hapa Mlimani City tunalipia ukumbi, tutalipia vyombo, tutalipia lights, kila kitu tutakachokigusa pale ni pesa. Lakini pia tunatamani kufanya kwa ubora. Kwa hiyo tunamtumikia Mungu mwenye pesa nyingi, tunamtumikia Mungu ambaye ni tajiri. Anasema fedha na mali na fedha na utajiri wote ni vya kwake yeye Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo sisi watoto wake, why not? Kwa nini tusimfanyie Mungu kilicho bora? Kwa hiyo tunatamani tumfanyie Mungu kilicho bora, na kwa sababu tunatamani tumfanyie Mungu kilicho bora, lazima tufanye kwa kiwango hicho. Yes, kwa tunaamini wakati mwingine Mungu atatupa neema, tutafanya Uhuru Stadium, lakini kwa sasa Mungu ametupa nafasi ya kumfanyia pale Mlimani City.
Okay.
Kwa hiyo ninawakaribisha wote. 100,000 ninaamini wako watu ambao wanaweza kuafford kuja kumfanyia Mungu ibada pamoja na sisi. Yeah.
Okay. Tupatie kapela moja ya wimbo ambao umekuwa ukiimba ndani yako msimu huu.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi ya kuingia ndani mwako, sitaki kukosa. Na niwapendao. Tuimbe wote. Haya ni maombi yangu, haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe na neema yako, na neema yako. Basi ikiwa ipo ahadi, ahadi ya kuingia ndani mwako, sitaki kukosa.
Ikiwa iko
Na niwapendao. Funua neema yako, funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, marafiki zangu wakujue. Funua neema yako, familia yangu ikujue.
familia
Funua neema yako, mataifa yote, mataifa yote yakujue.
Come on, tumshangilie Yesu kwa neema yake ya kipekee.
Amen.
Alright, makutano yetu ni Ijumaa hii pale Mlimani City. Manka Majilensi, mko na swali kwa Rehema?
Oh yes. Ni moja kati ya wanawake waimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania ambao wanasogea kwa hatua kubwa zaidi, lakini kwa muda mfupi sana. Baraka ya kusogea mipaka mingine zaidi imekuwa ni kubwa. Neno moja kwa ajili ya mabinti ambao wanachipukia, lakini pia ambao wanakusikiliza wakati huu juu ya kutafuta uso wa Mungu majira na nyakati hizi.
Kwa mabinti ambao wananisikia na sisemi kuchipukia, wanaojua kwamba wako na kitu ndani yao na wanamwamini Mungu kwenye hicho kitu, ya kwamba ipo siku Mungu atakionyesha kwenye ulimwengu. Neno langu moja kwao ni kwamba waendelee kumtafuta Mungu na waendelee kukaa vizuri kwenye huo mchakato ambao Mungu anawachakata. Lakini on top of that, watulie kanisani.
Okay. Irudie tena hiyo.
Watulie makanisani. Watulie kanisani kwao. Hata kama jamii huku nje inawaona ni wakubwa kwa namna gani, lakini wajifunze kutulia kanisani mpaka wakati ambako Mungu atasema yes. Yeah.
Wow.
Mi ni swali langu ni kuhusiana na tour, Halisi Tour. Ulikuwa unazunguka mikoani, sijajua kama ndo umemaliza au bado una awamu ya pili ya kuzunguka.
Okay.
Tusikie umeenda Bukoba, Singida, huko nitakufahamu.
Yeah. Yeah, of course, Halisi Tour ndo tulikuwa tumeanza huu mwaka, na kwa mwaka huu tulienda kwenye mikoa miwili ambayo ni Dodoma na Arusha, lakini haitaishia hapo, ni kitu ambacho kitakuwa ni endelevu. So tunaamini pia kwa mwaka 2024 tutaenda tena kwenye mikoa mingine kadhaa ambayo Mungu atatugusa kwenda kuwafikia. Kwa hiyo haitaishia hapa, ni kitu endelevu. Tutatamani kufika kila mkoa wa Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo watu ambao wanatamani kutumika pamoja na sisi, kupartner pamoja na sisi kwa habari ya huduma, kwa sababu tunapoandaa hivi vitu pia ni gharama. Tunatamani kwenda kila mwezi kila mkoa, lakini pia tutaendaje pasipo kupelekwa?
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivi ni gharama. Kwa hiyo mtu ambaye anatusikiza na anatamani kupartner na sisi Halisi Ministry, basi anakaribishwa ili tuweze kufikia vijana wengi, mabinti wengi, watoto wa kiume mashuleni kwa muda mfupi, lakini pia kwa haraka zaidi.
Mm.
Kabla hujaingia, Pazia alimuuliza Patrick, ni vitu gani vitatu ambavyo hatuvifahamu kuhusu Patrick? Sasa na mimi nataka nifahamu vitu gani vitano ambavyo hatuvifahamu kuhusu Rehema.
Vitano.
Vitano.
Okay. Rehema. Sasa nataka nianze kutoa siri zangu.
Usitoe tu siri.
Mm.
Sijajua kama vitano vitafika, lakini nitasema vile ambavyo
Mm. Hatujui kabisa.
Hatujui kabisa.
Mwangalie Mr.
Mwangalia.
Okay. Ambavyo hamvijui. Sasa mimi sijui hata vipi mnavijua.
Mm. Hakuna vitu.
Tunajua Rehema ni mwimbaji, ni mke wa mtu, ni mama, hivyo ndo tunajua.
Mama.
Okay. Rehema ni mwanamke ambaye anapenda kuhudumia wanawake.
Mhm.
Ni mtu ambaye nimebeba passion pia kwa ajili ya wanawake na watoto.
Okay.
Lakini pia Rehema ni mtu ambaye anapenda kukaa na kila mtu, sijui. Sijui niwekaje, lakini yes, napenda kusocialize, napenda kucheka
Kusocialize.
Mm.
sana.
Mm.
Rehema napenda kula.
Mm.
Napenda kula.
Mm.
Lakini pia napenda kusikiliza.
Mm.
Yeah.
Okay. Chakula gani unapenda zaidi?
Bwabwa samaki.
Ubwabwa wa samaki.
Wow, sawa.
Yes.
Ndugu yangu mchanga kinaenda hivi.
Ulitegemea aseme ndizi.
Sasa vitu vingine na ndizi napenda, lakini my favorite wali samaki.
Jalali. Yeah. Okay.
Ya vingine nadhani sijui, labda watu wengine wanaweza, unajua kuna vitu vingine mtu mwingine anaweza akakuona uko navyo na hujui kama uko navyo, lakini yeah, I think hivyo ndio vitu ambavyo.
Mm. Yeah.
Yeah.
Tulikuwa tufahamu kuhusu Rehema.
Kwa leo vinatosha.
Kwa leo vinatosha. Of course Rehema tutakuwa na tutaomba pia Bwana Isaya utusaidie tuwe na exclusive naye mwakani mwanzoni kabisa pale.
Si ndio?
Kuna mambo mengi sana ya kupiga naye story.
Kabisa. Yeah.
Duma, tuelezee watu wanapataje tiketi hizi?
Kingine ambacho mkijui ni kwamba Rehema ni IT.
Ah, come on my brother kwenye mic pale Isaya.
Mama.
Isaya wa kwenye Biblia
Nimemuongezea ile anani.
Au mumuongezea.
Jamani, na mimi ni IT.
Ah. Maana Patrick ametueleza yeye ni amesomea mambo ya sayansi na uchumi.
na uchumi.
Okay. Mimi ni professional.
Amefanya kazi IT.
Yes.
Okay. Umefanyia kazi muda gani IT career nani professional yako?
Sijaifanya muda mrefu sana.
Mm.
Lakini pia naona baada ya kuolewa na Mchaga sasa biashara ika yani sasa huyu Mchaga akaja akaniteka zaidi kwenye biashara.
Mm. Ika Mm.
Lakini ile kazi ambayo ni ilikula pesa ya wazazi wangu ni IT.
Yeah.
Yeah, lakini baada ya kuolewa na Mchaga sasa
Mm. Yeah.
maji
Okay.
Tutafute hela kwanza mama.
yakazidi sana kwenye biashara. Yeah.
IT utafanya.
Wachaga hoye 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 Wachaga.
Oh yeah.
Oye.
Labda kingine ambacho hamjui kwa Rehema.
Eh.
Rehema ana moyo mzuri sana. Yes, ana moyo mzuri sana.
Mm.
Mimi
Irudie tena.
Irudiwe.
nani nasema Rehema ana moyo mzuri sana.
Eh. Mm.
Mzuri sana kabisa, mimi naweza kutestify kabisa.
Okay.
Lakini pia alipinga wimbo wangu wa wanaamini.
Ilikuwa favorite zangu bado sijapinga.
But nyinyi kama ministers mmefikiria pengine kufanya kitu pamoja?
Collaboration.
Yeah, tuna wimbo lakini na Rehema bado hujatoka.
Ndiyo kabisa, hujatoka, yaani
Tuna wimbo.
Ah.
Yeah.
subirini kabisa.
Yeah, tuna wimbo na Rehema bado hujatoka lakini utatoka tu.
Okay. Okay.
Yes.
Wow, safi sana. Mnaweza
Sasa si bado baba uko kapuni huko. Usitoe siri.
Sasa pazia. Inabidi mtuite siku nyingine sasa kwa
Tushikilie. Oh, okay. Sawa. Sawa, collab ya kimataifa hii.
Patrick.
Sawa sawa.
Nchi mbili zinakutana.
Yes, yeah. Kodi mbili zinakutana kwenye one track.
Yeah.
Mduma, tuelezee tiketi tunazipataje afu tunamaliza na Kubuya. Lakini pia tuko na my brother pia, mtu mzito sana.
Pray God.
Yeye ni mtu wa maombi, maombi ya vita.
Yeah.
Ameshikilia bana, ameshikilia wingu.
Maombi ya mtafutano.
Anashikilia wingu.
Ashikilia wingu. Come on brother.
Sawa sawa. Asante sana ndugu yangu Pazia kwa nafasi hii. Kama Watanzania na ulimwengu mzima.
Kabla hujaenda mbali na brother Isaya pamoja na Rehema, huyu jamaa nishai kumwalikaga Arusha akafundisha mambo ya mahusiano.
Naam. Hapo nilikuwa siyajui.
Hapo alikuwa hajui. Sasa leo ameoa.
Na hapo yakamshinda kipindi fulani.
Yakamshinda kipindi fulani.
Hatari sana.
Come on.
Nashukuru sana. Kama tunavyojua kwamba wiki hii, Jumaa hii pale Mlimani City tutakuwa na wakati mzuri na Mungu, na ni wakati wa kumwabudu Mungu, ni wakati wa kumshukuru Mungu, ni wakati wa kumsifu Mungu, ni wakati wa kumpa Mungu nafasi yake. Na wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wanakuwa wanakosa muda wa kuhudhuria matamasha kama haya, basi hii ni fursa yao ya kukutana, ya kunetwork na kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu pamoja. Kwa hiyo ibada itakuwa pale Mlimani City kuanzia saa 11 jioni, itakuwa ni muda wa kuarrive. Unafika pale unapata vinywaji vitakuwepo na ni free kabisa. Unapata kinywaji, unapata picha, unapata wakati mzuri wa kunetwork mpaka saa 12 fulani hivi na dakika zake. Alafu mara baada ya hapo saa 12:30 ratiba yetu itakuwa ikianza, na tiketi zinapatikana kwa shilingi 100,000 kwa mtu mmoja na 1,000,000 kwa meza ya watu 10. Wewe ni mkurugenzi wa kampuni yako fulani, au wewe ni baba wa familia, au wewe ni mtu tu unatamani marafiki zako wapate muda na Mungu, basi una uwezo wa kununua tiketi ya 1,000,000 ambayo ina package ya watu 10, na alafu kawapigia simu wale marafiki zako kwamba tukutane Mlimani City, tayari nimeshamaliza hilo zoezi. Kwa hiyo tunakutana pale na tiketi zinapatikana online kupitia Nilipe app. Kwa hiyo Nilipe app, una download that application na unaweza kununua tiketi yako kupitia Nilipe app, tiketi ambayo unaitaka, aidha ya mtu mmoja au meza ya watu 10 kwa shilingi 1,000,000. Tiketi zetu zote ni VIP na wote tutapata fursa ya kukaa kwenye meza, lakini pia unaweza kuamua unataka kukaa na nani kwenye meza. Maybe unataka kukaa kwenye meza yako na PATRICK KUBUYA, basi unanunua tiketi yako alafu unaandika ujumbe ufuatao kwenda kwenye namba ifuatayo 0714 48 75 49. Wewe andika pale tu kwamba mimi nataka nikae na Rehema, nataka nikae na Paul Clement, nataka nikae na Zoravo, nataka nikae na Bella Kombo, nataka nikae na Joel Lwaga. Kwa hiyo ni kusanyiko fulani hivi ambalo wale unaowatamani watakuwa karibu na wewe.
Okay.
Kwa hiyo ni muda fulani hivi wa kunetwork, ni muda fulani hivi wa kumsifu Mungu katika namna fulani nzuri hivi. Kwa hiyo mtu asiwe na wasiwasi, kila mtu atakaa kwenye meza na kila mtu atapata kile anachokitaka, bila kusahau chakula kitakuwepo na kila mmoja atapata chakula.
Unasema
Nilijua hapo lazima uongee.
Atapata chakula. Chakula kitakuwepo.
sawa sawa.
Kwa hiyo
Chakula tu ni chakula bora.
chakula kilichosheheni. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi, watapata muda mzuri wa kumsifu Mungu, lakini tutashiba.
Okay.
Lakini pia tuna surprise kibao kama nilivyosema, tunaye kaka yetu PATRICK KUBUYA, dada yetu Rehema Simfukwe, Lakini yupo Joel Lwaga, yupo Gwamaka Mwakalinga, yuko Paul Clement, yupo Zoravo, yuko Bella Kombo, iko timu ya USF Mlimani na Christina Shusho, Madam Christina Shusho
Okay.
Pastor.
naye atakuwepo pale. Kwa hiyo utakuwa wakati mzuri hivi, moment fulani hivi amazing katika utukufu wa Mungu.
All right.
Kwa hiyo watu wajiongee pale Nilipe app waweze kujipatia tiketi zao, lakini kama unapata changamoto basi kwa 0714 48 75 49 unaweza ukapiga simu ukauliza na tukakupa maelekezo. Na imeshindikana kabisa siku hiyo, basi jitahidi kuwahi, utapata tiketi yako pale mlangoni.
Okay.
Yes, tutakusaidia namna ya kununua pale pale mlangoni ukiwa na keshi yako.
Okay.
Yes.
All right. Thank you so much.
Asante sana.
Patrick, neno moja kwa msikilizaji ambaye amekusikiliza leo na unawaambia nini kuhusiana na this Friday?
Neno moja tu ni kualika wote wanaotusikiliza, na najua wengine hawatusikizi, lakini hata kwa ulimwengu wa kiroho tunaweza kuwaamuru kuja.
In Jesus' name.
Yes. Yes. Na nikwambia tu waje tumwabudu Mungu. Najua kabisa Mungu atatuhudumia na itakuwa baraka zaidi ya chakula, zaidi ya kukaa na watu ambao unaowapenda, lakini najua mkono wa Mungu utagusa wengi. Yes. Ko usipange kukosa, kwa maana itakuwa baraka ya kipekee.
Amen.
Amen.
Asante sana. Thank you so much for coming. Rehema, Isaya, Pray, Duma na Patrick pia. Asanteni sana.
Asante.
Tukutane Ijumaa hii Mlimani City.
Thank you.
Mimi naitwa John Pazia. Follow kwenye Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, Threads pamoja na YouTube.
Mimi naitwa Manka Munuo, Araf Mande. Ni follow Instagram, Facebook pamoja na Twitter na TikTok kwa jina la Araf Mande Munuo.
Mimi ni Jilens Kawiche, ni follow kwenye Instagram na Facebook kama Jilens Kawiche.